Sawa, sote tunafahamu kwamba historia ya dunia imebeba viongozi wengi sana, viongozi makatili, viongozi mashujaa, lakini hawa makatili ndio ambao wanazungumziwa sana kwa sababu tu walifanya vitu ambavyo hata Mwenyezi Mungu havipendelei. Baadhi ya viongozi makatili kuwahi kutokea duniani wapo wengi sana. Kuna watu kama wakina Adolf Hitler, kuna watu kama wakina Benito Mussolini na wengine wengi makatili na makatili haswa. Sasa tunawazungumzia hawa viongozi wa dunia kwa sababu ndiyo kioo cha jamii, ndiyo kioo cha uongozi. Afrika katika bara la watu weusi, watu waliobarikiwa kuwa ngozi yao ni ya uchafu, lakini akili ni jiwe. Ungana nami hapa siku ya leo kuwafahamu baadhi ya viongozi makatili kuwahi kutokea Afrika. Na hawa ni baadhi tu ambao waliwahi kutokea Afrika wakaitikisa Afrika. Lakini wazuri sio kwamba hawakuwepo, hapana, walikuwepo pia. Kuna watu kama wakina Nyerere walioweza kuiongoza Tanganyika. Kuna watu kama wakina Kwame Nkrumah kutokea huko Ghana. Kuna watu kama wakina Nelson Mandela kutokea South Africa kwa Madiba na wengine wengi sana, bila kumsahau rafiki yetu Jomo Kenyatta. Karibu sana. Siku ya leo wacha tufungue kurasa tumfahamu mmoja kati ya watu ambao historia yao imekuwa ni historia yenye ukakasi mkubwa sana. Si mwingine, anaitwa Dikteta Denis Sassou Nguesso. Karibu sana. Ambapo hii ni makala inayomwongelea dikteta hatari na katili sana kuwahi kutokea katika bara la Afrika, ambaye anaongoza taifa lenye utajiri mkubwa sana, rasilimali adimu hasa zinazopatikana pia katika bara hili hili la Afrika, rasilimali kama madini, misitu, mafuta na kadhalika, ambapo wanufaikaji ni kikundi kidogo cha Rais Nguesso na mabeberu ambao ni washirika wa kumlinda na kulinda madaraka ya Nguesso. Sasa Dikteta Nguesso ni rais wa taifa la Jamhuri ya Kongo ambaye anashikilia rekodi ya kuwa kiongozi mkuu wa taifa hilo kwa muda mrefu zaidi, yani takriban miaka 37, na haoneshi dalili ya kuweza kung'atuka madarakani. Labda kifo tu ndicho kinaweza kumtenganisha yeye na urais wake anaopambania kwa gharama kubwa sana zinazogharimu maisha ya watu, bila kujali watu wanakufa, watu wanapata matatizo. Yeye shida yake kubwa ni urais tu. Dikteta Nguesso ana kila sifa na tabia za madikteta wa Afrika kama vile tamaa ya madaraka, ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu kama vile kuteka, kutesa na kuua, kubana uhuru wa vyombo vya habari, kubambikizia kesi za uongo, kuhubiri ukabila, ufisadi, haheshimu katiba ya nchi yao. Wapinzani wake wa kisiasa wanapata tabu sana kwa sababu yeye huwahesabu kama ni maadui ambao hawatakiwi kuendelea kupumua. Wewe bana, huyo ndiye Nguesso. Ambapo magereza ya Jamhuri ya Kongo ndo vituo vikuu vya utesaji na uuaji wa wapinzani wake ambao hana huruma nao hata kidogo, kwa sababu wao wamechagua kumkosoa na kumpinga, wakati yeye anataka kusifiwa tu. Ambapo na udikteta wake uliweza kupelekea wapinzani na wakosoaji wake kuweza kukimbia nchi kwenda huko uhamishoni ili kuweza kunusuru roho zao. Wapinzani na wakosoaji wake walioko uhamishoni wakidhani wameweza kunusuru roho zao, kumbe mwenzao anawafuata huko huko akizihitaji roho zao. Na alitengeneza timu ya wauaji wabobezi, yani professional assassin, ambao sio wa Kongo, walikuwa ni Wafaransa ambao walikuwa ni wastaafu na wameacha kazi katika shirika la kijasusi la Ufaransa. Na hawa majasusi wabobezi walikuwa na kazi ya kutumia taaluma zao za kijasusi kuwa wapinzani na wakosoaji wa rais wa Kongo waliopo huko uhamishoni. Wapinzani na wakosoaji wake wa ndani ya Kongo alikuwa akidili nao yeye mwenyewe, ila hao wa nje ya Kongo aliwaundia kikosi kazi cha mauaji na kufanya ionekane kumkosoa au kumpinga Rais Nguesso ni sawa na kujichimbia kaburi mwenyewe. Ukibaki Kongo utashughulikiwa, ukienda nje ya Kongo utashughulikiwa pia. Huyo ndiye dikteta wa Afrika anaitwa Denis Sassou Nguesso, ambaye madaraka ndicho kitu cha kipekee ambacho anakithamini kuliko utu, kuliko kitu chochote kile katika maisha yake. Karibu sana. Na hiyo japo ni historia kidogo tu kumhusu huyu mwamba, inawezekana ulikuwa haumfahamu. Anaitwa Denis Sassou Nguesso. Karibu sana. Hii inaitwa BONGOSTAR. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata makala zetu kila siku, ungana nasi hapa hapa. Bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama kengele. We love you.